Hapo jana kamati ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi mwaka 2024 iliweza kutoa taarifa mbili muhimu. Okay, tuanze na taarifa ya kwanza. Ni kuwa kamati ya michuano ya Mapinduzi Cup 2024 imefanya mabadiliko ya vilabu viwili vilivyopangwa kushiriki michuano hiyo kwa msimu huu kutokana na kujitoa kwa klabu ya Bandari ya nchini Kenya pamoja na klabu ya URA ya nchini Uganda. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa kamati ya Mapinduzi Cup Mbaruk Othman, amesema kuwa kutokana na sababu mbalimbali vilabu vya Bandari ya nchini Kenya pamoja na URA ya nchini Uganda vimejitoa katika mashindano hayo na nafasi zao zitachukuliwa na JKU ya Unguja pamoja na Jamus ya nchini Sudani Kusini. Kupitia taarifa hiyo, kamati imelazimika kufanya mabadiliko ya makundi pamoja na ratiba kwa ujumla, na kwa sasa makundi yamepangwa kama ifuatavyo. Kundi A atakuwepo Azam FC, Vitalo, Chipukizi pamoja na Mlandege. Kundi B itakuwepo Simba Sports Club, APR, Singida Fountain Gate pamoja na JKU, na kundi C atakuwepo Young Africans, Jamhuri, KVZ pamoja na Jamus. Sasa hiyo ni taarifa ya kwanza, na taarifa ya pili ni kuwa kamati ya Kombe la Mapinduzi 2024 imetangaza kuwa zawadi ya washindi msimu huu kwa kuweka bayana bingwa ataondoka na kitita cha shilingi milioni 100 huku wa pili akizoa shilingi milioni 70. Zawadi hiyo ni mara mbili ya ile ya msimu ulioweza kumalizika ambapo bingwa aliweza kupata shilingi milioni 50. Hii ni kutokana na ukubwa wa michuano hiyo ikiakisi miaka 60 ya mapinduzi ya huko visiwani Zanzibar. Mwenyekiti wa kamati hiyo Mbaruk Othman alisema mbali na fedha hizo, zawadi nyingine pia zitakuwepo ikiwemo zawadi ya mchezaji bora, kipa bora pamoja na nyinginezo. Bana, hizo ni taarifa mbili muhimu kutoka katika kamati ya mashindano ya michuano ya Mapinduzi 2024 ambayo tumeweza kukusogezea mida hii hapa. Lakini taarifa nyingine zaidi za kimichezo, mimi nikwambie tu usiache kusubscribe. Jina langu mimi ni Florence Renatus.